Isco kaja wewe. Eh, sawa.
Hajashika. Naiba wewe. Asante.
Makini tu. Tiwa vumbi tu, unachota vumbi kidogo naye kuja mpira kiuni hajacheza yenyewe.
Sasa hawajawahi kuona kamera. Hapo ndio mlipoleta utata. Isco anaiba huyo, anaiba huyo. Anaiba mwenye, anaiba huyo.
Mtazamaji wa Simamia TV, mpira umemalizika kati ya Kumunazi dhidi ya K9 ambapo K9 FC walipata ushindi wa bao 3-1, ambao Kumunazi wamepata bao la kufuta machozi ama la kufuta jasho. Mpira ulikuwa mzuri. Mtazamaji, naamini utakuwa unajionea hapo clip, lakini pia Simamia TV tumesema tukuache hivi hivi, tukapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa pande zote mbili. Hapa tulianza na kocha aliyepata ushindi, kocha wa K9, lakini pia baadaye tunakuja tutakuletea kocha wa Kumunazi, nayo kwa pamoja utapata kuwasikia hapa, lakini pia utapata kushuhudia hapo namna gani mchezo ulivyokuwa kwa kuona klipu chache ambazo tumekuletea hapa Simamia TV. Mashindano haya yanadhaminiwa na Marafiki Summer Feast ambao hawa ni miongoni mwa wadau wakubwa kabisa wanaohakikisha basi mashindano haya yanapata kufanyika na Baramba Girls ikiwa chini yao. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.
Majina yangu naitwa John Paul Wakaro, kocha msaidizi wa K9 FC.
Sawa kochi, mmefanikiwa kucheza na vizuri na mmefanikiwa kupata ushindi wa magoli 3-1. Uzuri ni kwamba pia kitu kingine ni nyinyi mpo kwenye ligi hii ya Marafiki Summer Feast Cup. Kitu gani kikubwa ambacho umekiandaa kwa mashabiki wa K9 FC na nini ambacho leo umekiona kwenye chama lako?
Kwa kifupi, chama langu kwa mechi hii imenionyesha mapungufu yangu nilokuwa nayo na mazuri yangu, wapi pa kuboresha, ila niwape matumaini wananchi wangu wa K9 wasubiri kupata ubingwa na waamini K9 inaenda kufanya vitu vizuri na ubingwa tunarudi nao nyumbani.
K9 wanafanya vitu vizuri na ubingwa wanarudi nyumbani. Kitu gani kinakuaminisha?
Kwa sababu cha kwanza nina timu nzuri na wachezaji wangu 100% wanasikiliza maelekezo, wanafuata ninachowaambia, na kitu kinachonipa imani zaidi kwa sababu hata wananchi wangu wananipa sapoti, kwa hiyo naamini bila wao mimi siwezi kufanya chochote na bila sisi na wao hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo niwaombe na pia hamasa yao kubwa ndio itatufanya chachu kubwa ya kuleta ubingwa, ila naamini ubingwa tutauleta kwa sababu na timu nzuri.
Kwa majina naitwa William Christian, kocha wa Kumunazi FC. Cha kwanza tunamshukuru Mungu. Tumeanza game salama, tumemaliza salama, hatuna injury. Mimi naamini ni game ya ufunguzi. Kuna baadhi ya wachezaji wangu hawajaonekana leo, lakini naamini katika mchezo wa kwanza wa ligi unaoanza tutafanya vizuri.
Mpo kwenye ligi pia?
Ndio.
Kitu gani umekiona kwenye mapungufu na unakwenda kufanyia kazi ili kwenye ligi pia msije mkapoteza?
Safu yangu ya ulinzi na safu yangu ya ushambuliaji inapoa kiukweli, nakiri kwa hilo. Tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Tunashukuru, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia namna ya kurekebisha makosa yetu, tupunguze makosa ili tu focus kwenye mechi ya mbele. Hii imeisha, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Bana, kila la heri.
Asante sana.
Kocha, sorry, kabla hujaondoka, mdhamini ama mwanzilishi wa ligi hii unamwambia kitu gani kwa sababu ndio kwanza mashindano yameanza?
Mdhamini kiukweli tunamshukuru kwa kuwa ameleta chachu kwa vijana. Vijana ni wengi wanazurura, hawana kazi, wengine wana shughuli zao ndogo ndogo, lakini amefanya jambo kubwa kuwaleta huu umati wa watu hapa, sio jambo dogo. Tunampongeza, tunamshukuru na tunamuomba endelee kuwa na moyo kama huu. Isiishie hapa, iende mbele na msimu ujao tupate kuona hiki alichokianzisha.
Shukrani sana.
Asante. Asante.
Kwa majina naitwa Fortunata Fortunatus, ni mwalimu shule ya Baramba Sekondari.
Tuambie mashindano haya kwako wewe, umeona anaongeza chachu gani kwa vijana pia, kwa sababu tunaamini vijana kukaa pasipo kucheza mpira kuna vitu vinaweza kujitokeza.
Kwa mashindano haya kwanza tunapenda kushukuru wadhamini wetu wa Marafiki Ujerumani ambao ndio wadhamini wa mashindano haya. Kiufupi, kwa upande wa vijana imesaidia hasa kukuza vipaji vya vijana waweze kuonekana kitaifa, kimkoa, kiwilaya hata kimataifa.
Okay. Kama mama umekuja kutizama mpira, kitu gani kimekuvutia zaidi na unapenda nini kwenye mpira nadhani kiongeze zaidi?
Kwenye mpira mimi nimependa jinsi marefari wanavyochezesha mpira, hakuna upendeleo kwa pande zote mbili. Lakini pia kwa upande wa forward wanaofunga wako vizuri kwa upande wa timu yetu ya K9.
Mpira, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam Johnson.
Sawa, kitu gani, kwa nini umefurahi kuja kuangalia mpira hapa?
Nimefurahi kwa sababu kwanza sisi ndo wafanya maandalizi ya hii ligi. Kwa hiyo tuko pamoja na hii ligi na tunategemea mengi mazuri mbeleni kupitia hii ligi.
Ambaye hajafika pia hapa, kwa sababu nyinyi mmeandaa, mmeratibu kila kitu. Ambaye hajafika kwa sababu ligi inakwenda kuanza tarehe 20, kitu gani ambacho unamhakikishia baada ya Marafiki Summer Cup pia kuwepo hapa na Marafiki kudhamini?
Tunahakikishia kwamba watakapofika mahali hapa, kwa sababu ligi hii imeandaliwa ili kukuza umoja, ushirikiano, kushirikishana pamoja, kwa sababu shirika hili ni la Marafiki wa Afrika Tanzania. Lina lengo la kufanyaje, kuwaweka watu wote pamoja kwenye jamii. Kwa hiyo kupitia hii ligi ya michezo tunaamini kwamba watu wote watakutanika pamoja kutoka sehemu mbalimbali na tunajenga urafiki na kushirikishana vitu mbalimbali hususan swala la michezo.